Mbinguni. Hujanielewa. Nasema kuna package yako kutoka mbinguni. Na Mungu hawezi kukuleta ibadani hapa akakuacha hivi, hajawahi kutokea. Na kila anaposhuka Mungu kuna jambo. Haleluya. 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 Wale ambao tumeanza nao tangu Jumatano, bila shaka mimi ndo nipo kanyaga hapa. Au tumeanza kufahamiana kidogo kidogo, na wale wengine ambao ndo tunaonana leo tutafahamiana kidogo baadaye, kwa sababu unapomwona mtu mgeni unakuwa na maswali. Kawaida macho yanachukua afu akili na kuuliza yule ni nani. Sasa tutafahamiana tu, lakini kwa jina moja zuri, sisi wote ni watoto wa Mfalme Yesu. Tunasubiri kwenda pale juu ambapo pameandaliwa kwa ajili yetu. Haleluya. Na kwa majina yangu mazuri naitwa Boniface Richard Mlembezi. Ungependa kusema Msafwa aliyeokoka, aliyekutana na Yesu. Tumetupa kipumu tukachukua Yesu. Wasafu wanaelewa kipumu. Kuna watu wanashindwa kuokoka kwa sababu ya kipumu, lakini Yesu akiingia kipumu kinakaa pembeni, tunabeba Yesu. Na pale Sumbawanga kwa kina Pasuta Taitu Karesa tumetupa tunguli za kichawi, tumebeba Yesu aliye hai, hai, yu hai, yu hai, yu hai. Haleluya. Hey! Basi pale Tukuyu Mugoliandaga, pale Mwanza sema kujiwe, na pale Iringa Mapembe Lwabene. Basi tuendelee hapa sasa, na nimshukuru mchungaji, ameniacha kiti. Basi mpigie Yesu makofi kwa ajili ya kuwa na mchungaji wetu mzuri, lakini mna mama mchungaji mzuri anafanya kazi mpaka nimeshangaa. Nilifikia anataka changishe. Yaani yeye kumbe ndo amebeba mzigo kwamba hapa huduma zinapofanyika watu wanagaragara. Waliokuja vichwa viko vizuri wanaondoka na kwa hiyo amefikiria. Mchungaji, Mungu akubariki kwa kuwa na mama mchungaji mwenye maono makubwa. Mungu akubariki sana. Na wakati mko hapo nikasema niwashukuru mchungaji. Anafahamiana na mchungaji wangu Baba Askofu Yohana Mandunga, yuko pale Makoka, na kupitia yeye wakati anaendelea kuwa anapokea mgeni akaniambia nenda pale Kisewe kuna watumishi wa Mungu. Na nilipofika hapa nimemkuta mchungaji Mwakajugwa na mama mchungaji, nikaona tena kuna baraza la wazee. Na sababu ya kushukuru kwamba tangu tumeanza semina mimi binafsi nimemuona Bwana. Mimi binafsi nimemuona Bwana. Na niendelee kukutia moyo kwamba mahali hapa ni mahali sahihi pa wewe ambao Mungu amekuweka ili uweze kukutana na baraka zako. Mwangalie jirani yako, mwambie usihame hapa. Haleluya. Haleluya. Mwambie maisha yako yatabadilishwa hapa. Pana viwango vingine hapa. Usiangalie leo, Mungu yupo kesho, anabadilisha kesho yako. Haleluya. Na baada ya salamu na kushukuru, lakini mchungaji amesema wasalimie. Mchungaji anakusalimia baba, anaenda na semina yake na mgeni anamaliza leo. Na mimi nimeshangaa kwamba hata sisi hapa tuna mgeni kutoka mbinguni. Tuna mgeni kutoka mbinguni. Yeye atashuka muda sio mrefu hapa. Baada ya maneno haya machache tutakwenda kumuona akitutembelea. Na akishuka lazima aache alama kwako. Lazima aache alama kwako. Popote aliposhuka aliacha alama. Haleluya.
Haleluya. Kama kuna watu ambao wameguswa na huyu mgeni kila alipotutembelea kwenye ibada, upako, haleluya. Na kwenye ibada ya jioni ya asubuhi ya leo tunataka upako halisi, ule upako wa kununua hatutaki, tunataka upako halisi utembee mahali hapa. Na haleluya, haleluya. Na sasa kama unaandika asubuhi ya leo, unaweza ukaandika neno tu kwamba Roho Mtakatifu na kanisa. Roho Mtakatifu na kanisa. Au naandika upako halisi, kwa sababu neno upako maana ni mafuta. Haleluya. Sasa wakati watu wanabeba mafuta ya alizeti, leo nina mafuta na tunahubiri mafuta tofauti na yale ya kwenye alizeti ama ya kwenye chupa. Nguvu ya jina la Yesu haiwezi kufanya kazi bila Roho Mtakatifu. Kama naongea na Waassemblies, tupunge mikono namna hii. Kwa dakika chache hizi utanielewa, nataka nitembee alafu tumuite yeye ambaye ndio mwenye kanisa. Kanisa limezaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Bila Roho Mtakatifu hamna kanisa, ni dini. Tunachotofautishwa kati ya dini na kanisa ni Roho Mtakatifu ndiye anayetutofautisha. Kilichomtofautisha Yesu na Wayahudi wengine ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Mwambie jirani yako usilale, usisinzie, wala usihamie nyumbani kupika. Ha? Maana wakati wa neno shetani jeuri sana. Niliwaambia juu jana, ni jana anacheza na ubongo wako hapo. Anaweza akakuhamisha hapo kama unapika mandazi au unauza sokoni. Tunamaliza ibada wewe haupo kabisa. Jitahidi kwa akili yako iwe hapa, moyo wako uwe hapa. Amina, na mwili wako hapa. Na kwa nini tunasema Roho Mtakatifu na kanisa? Kwa sababu ya utofauti wa dini na kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo uliozaliwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana 3:5. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa mara ya pili. Haleluya. Ilikuwa ni mazungumzo ya Nikodemu, mtu wa dini ya Kiyahudi. Alimwendea Bwana Yesu usiku ule, akauliza habari, wewe najua unatoka kwa Mungu, maana kazi ulizofanya hakuna awezaye kuzifanya ila aliyetoka kwa Mungu. Yesu akasema, ili uweze kumwona Mungu lazima uzaliwe mara ya pili. Akasema, je, nikiwa mkubwa hivi nawezaje kuingia tumboni mwa mama? Yesu akamuuliza, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na kwa bahati mbaya sisi wazazi tunazaa mwili, roho hauna wanadamu anayezaa. Na ndio maana watu wameshangaa amezaa kahaba, wameshangaa amezaa jambazi, wameshangaa amezaa mtu ambaye haeleweki. Lakini kama angekuwa anazaa roho, maana hakuna mzazi anayetaka kuzaa mtu asiyeeleweka. Lakini roho sio mali yako, roho ni ya Mungu. Yohana 4:24, wamwabudu yeye wanatakiwa maabudu katika roho na kweli. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni roho halisi. Haleluya. Kwa hiyo utagundua kwamba mimi na wewe tunamhitaji Roho Mtakatifu. Sio kama naeleweka. Nitaenda haraka haraka, baadaye tutasoma kitabu fulani hivi tuweze kuelewa. Kitabu cha Mwanzo 1:2 kinazungumza habari ya Roho Mtakatifu alikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji wakati wa uumbaji. Haleluya. Lakini kwa kadri unavyotembea vile vitabu vitano vya Musa vinamuonyesha Roho Mtakatifu Akishuka kwenye hema la kukutania akiwa kama nguzo ya moto na akiwa kama wingu. Watu wa Biblia wanasema inaitwa Shekina ama uwepo wa Mungu. Ile hema ilitengwa kwa ajili ya Mungu kwenda kukutana na watu wake. Haleluya. Ile hema ilikuwa ni nyumba iliyotengenezwa inayoweza kuhamishwa kwa sababu ya safari. Walikuwa safarini, hawakujenga jengo kama Sulemani. Kwa hiyo Mungu wanapomtafuta Mungu alikuwa anashuka pale kama nguzo ya moto, na ndio maana sehemu nyingine anasema yeye ni moto ulao. Alishuka pale akazungumza nao. Biblia inasema hawakuweza kusafiri mpaka walipoona nguzo inahama inaondoka, nao waliondoka. Ikikaa hapo wanakaa hapo, ikirudi nyuma wanarudi nyuma. Miaka 40 jangwani, Roho Mtakatifu akiwa kama nguzo ya moto aliongoza wana wa Israeli. Maana yake ni nini? Ni kwamba katika zile sifa kuu nne za Roho Mtakatifu tunasema yeye anajua yote, yeye yuko kila mahali, yeye ana nguvu zote, yeye anaweza yote. Hivyo kama na sifa hizo, unatakiwa wewe ambaye huwezi yote umchukue anayeweza yote, utembee na yeye anayejua yote, utembee na yeye mwenye nguvu zote. Sio kama naeleweka? Haleluya. Sisi wanadamu hatuwezi yote, hatujui yote, na ndio maana tunahitaji anayejua yote. Kanisa na Roho Mtakatifu ni muhimu mno. Roho Mtakatifu ndiye anayetuingiza sisi kwenye ulimwengu wa roho. Wakati wachawi wanaingia kwenye ulimwengu wa roho kwa nguvu za shetani, wana uwezo kuchezea biashara yako, wana uwezo kuchezea kila kitu. Tuliona hapa tunamwombea mwanafunzi mmoja, tulipoweka mkono kichwani. Unajua wanaweza wakafanya mtu afeli hata kama alikuwa hawezi kufeli. Kuna watu wanachukua akili ya mtu mwingine, wanafanya mambo rohoni, mwilini yanaonekana. Sasa ili sisi tuweze kuwa washindi rohoni, lazima tujazwe Roho Mtakatifu, tuongozwe na Roho Mtakatifu, tutembee na Roho Mtakatifu. Maana nini? Anajua yote, anaweza yote, yuko kila mahali, ana nguvu zote. Haleluya watakatifu, haleluya. Na baadaye walipojenga hekalu, wakati wanazindua, Roho Mtakatifu alishuka. Biblia inasema utukufu wa Bwana ukaifunika ile nyumba, wakashindwa hata kutumika wale makuhani. Nini maana yake? Ni kwamba Mungu anapoweka wakfu kitu, anakitenga na vitu vingine, anakaa ndani yake. Na kusoma Biblia inasema nitakaa kwenye hiyo nyumba, nitakuwepo mahali hapo, mkienda sawa na sheria zangu. Haleluya. Lakini utaona kitabu kile cha Wafalme, nisomee hapo sasa ndio nitembee. Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, haraka haraka hapo mbili. Mtu mmoja some haraka haraka, yule anajua ile haraka kidogo, hapo tumalize hapo.
Wafalme wa Pili sura ya pili mstari
Kwanza endelea hapo.
wa kwanza. Biblia inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Ndio.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Na nao wakafika Yeriko.
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordan.
Ndio.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Wakaendelea mbele wote wawili. Mstari wa 7. Basi watu wa 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordan.
Ndio.
Eliya akalitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Asante. Ha, Elia, endelea mbele tena.
Mstari wa 9. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Ndio. Hebu kanisa tuseme lolote.
Lolote.
Na Yohana 14:13 anatuambia tuombe. Wangapi wanataka wapewe lolote kutoka kwa Bwana asubuhi ya leo? Endelea baba.
Na mstari wa 9b. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati.
Asema ukiniona.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Ukingo wa Yordani.
Akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku huku na huku, Elisha akavuka.
Amen. Asante baba. Mungu akubariki sana. Kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, ule mlango wa 10 na ule mstari wa 6, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine. Tutaendelea na maandiko mengine dakika chache. Roho Mtakatifu na kanisa. Haleluya. Hivi kanisa hapa liko wapi jamani? Jamani, huko kanisa liko wapi? Mmeliona wapi kanisa? Ni hii mabati? Matofali? Muziki? Mchungaji? Kanisa ni nani? Haleluya. Haleluya. Kwa maana yake tungesema kama mnaandika Roho Mtakatifu na mimi, Roho Mtakatifu na sisi. Haleluya. Kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Ama ni watu walioitwa kutoka dhambini na kuwa mwili wa nani? Wa Kristo. Na maandiko haya nimeyasoma kwa makusudi tu ili tuweze kutembea sasa. Wapendwa, bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Bila Roho Mtakatifu hakuna ushindi. Ninahubiri habari ya nguvu ya jina la Yesu, lakini jina la Yesu halifanyi kazi kama nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako hamna. Na ndio maana wana wa Sikewa walipokemea ile pepo kwa jina la Yesu, walitaja jina la Yesu, lakini nini? Hawakuwa na mamlaka ya kutumia lile jina. Yule pepo aliwabadilikia akasema, Yesu namjua na Paulo namfahamu. Biblia inaniambia asubuhi ya leo kwamba tunaposoma haya maandiko tunashuka juu yake. Biblia inatuambia Yesu alipozaliwa, Roho Mtakatifu alikuwa yuko juu ya Mariamu. Lakini alipozaliwa Yesu miaka 12 alienda zake hekaluni, akawa anaulizana maswali na wale watu, lakini hakufanya chochote. Miaka 30 ilipofika alienda kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji. Na alipoenda kubatizwa, Biblia hatuambii kwamba aliaga wazazi ama Sherehe. Inaonekana ni kiu yake, alitembea kilomita kadhaa kwenda Jordani. Alipobatizwa, Roho Mtakatifu akamchukua akampeleka nyikani aende kwenye maombi. Tunaona akikaa siku 40 huku akiwa anashindana na nani? Na shetani. Oh, haleluya! Kama naongea na kanisa la wapiganaji, wangapi wanapenda mapambano? Wangapi wako tayari kumtandika shetani? Wangapi wako tayari kumwadhibu shetani? Sikiliza wewe, watu usiposema, yaani yeye atakushughulikia shetani. Na hivi semina ikiisha, lazima aanze kutembea aone kama ulikuwa unasikia au ulikuwa uelewi. Yule jamani mtaalamu anafuatiliaga. Mimi nakumbuka siku moja tumeenda sehemu tumelala na mpendwa mmoja. Anajuaga aliyelala bila kuomba na aliyelala ameomba. Anajua. Akamkaba yule jamaa, kumbe amelala bila kuomba. Nikakutoka nikakemea lile pepo, nikamwamsha. Bwana walikuja kunikaba. Unakabaje na wewe tena umeokoka? Nimelala bila kuomba, nilikuwa nimechoka. Kwa hiyo kila kinachofanyika jamaa anafuatilia. Sasa wakati Yesu kwenye maombi alienda kumjaribu, alienda kumpima, akakuta Yesu ana majibu ya tofauti. Biblia inasema Yesu akijaa Roho Mtakatifu. Hiyo Luka 4, unaanza kusoma Luka 4:1, unaanza kusoma pale, unakutana hiyo. Lakini vile vile Yesu haliachi kanisa hivi hivi kwamba nendeni, mmekaa na mimi miaka mitatu basi imetosha. Anasema hivi Luka 24:49, msiondoke Yerusalemu, kaeni hapa mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Ninakwenda kwa Baba, niambie habari ya ahadi ya Baba ije juu yenu. Haleluya. Unasoma wamekaa pale, wameogopa, wamejificha. Matendo ya Mitume 1 anarudia tena, anasema nawaagiza kwa Roho Mtakatifu, ile 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Sio lakini mtanunua keki, sio lakini mtakunywa maji, sio lakini mtapaka mafuta, sio mtakanyaga. Roho Mtakatifu akanyagi wala haingii kwenye nyayo. Roho Mtakatifu anataka moyo wako, anataka ndani yako useme niko tayari kutembea na wewe. Haleluya. Watakatifu, haleluya. Lakini kuna habari za kina Samsoni. Ushindi wa Samsoni ni Roho Mtakatifu aliposhuka juu yake. Soma kitabu cha Waamuzi 4, Waamuzi 4:14 pale 15:14, wakati anakabiliwa na lile jeshi. Haleluya. Kanisa, haleluya. Hizi habari nimezisoma hapa ni habari ya Sauli mwana wa Kishi. Huyu mtu alikuwa amepotelewa kondoo za baba yake. Walienda kutafuta kondoo. Wakati kutafuta kondoo, Samueli alikuwa ni kuhani na ni nabii na ni mwamuzi wa taifa lile. Wakaenda kwake wapate kujua kwamba kondoo ziko wapi. Wakati wanaendelea, Samueli alikuwa ameambiwa kwamba huyu ndio mfalme wa taifa la Israeli. Sasa Biblia inasema wakati Samueli anamwambia utakutana wana wa manabii, utakutana na watu wanapiga vinanda, na wewe ukienda pale utapokea Roho wa Bwana, Roho wa Bwana atakujilia juu yako, utageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho wa Bwana anaposhuka ndani ya mtu, udini unaondoka, tabia za asili zinaondoka, anakugeuza kuwa mtu mwingine. Na ndio maana tunasemaje, wewe kama umekaa kanisani huna Roho Mtakatifu, utakuwa msumbufu tu, uzinzi utakuendesha, uongo utakuendesha, wivu utakuendesha. Galatia 5:19 inasema matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya. Nimewahi kusikia kule Sumbawanga mzee mmoja wa kanisa walimchoma kwa sababu ya uchawi. Nini ndani yake kilikuwa hamna? Roho Mtakatifu hakuwepo. Haleluya. Kanisa, haleluya. Sasa anasema Roho ya Bwana itakujilia juu yako, na akija, jambo la kwanza atakugeuza. Anageuza nini Roho Mtakatifu? Ile roho yako ambayo ilikuwa inawaza ya kidunia, Roho akiingia ndani yako anakubadilisha, anaweka ibada ya kweli, anaweka kumtumikia Mungu, anaweka kushuhudia, anakubadilisha. Huwezi kuwaza tena yale ya mwilini.
Haleluya. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Na sisi hapo Assemblies tumezaliwa na Roho Mtakatifu. Wanahistoria wanasema kuna wakati dunia ilikuwa kimya, ilikuwa giza, wa kunena kwa lugha hawakuwepo, wa kuomba hawakuwepo. Wakati huo kuna watu 40 walikuwa kwa wanachuo, waliamua kutafuta hii habari ya Matendo ya Mitume, kwamba mbona hatuoni miujiza, mbona hatuoni kunena kwa lugha, mbona hatuoni watu wakiomba. Walikuwa wamezoea ile tu, nenda zako, nenda kalime, basi wamemaliza. Mama tuombee, sisi hatuwezi kuomba. Ibada zile walitoka nazo. Unajua Mungu ameweka ibada ndani ya kila mtu, kwa hiyo inahitaji upewe kitu halisi. Wakati wanaendelea, mwalimu akawapa kazi wafunge siku 10. Wakati wamefunga muda wa siku 10, waandishi wa historia wanasema mwanamke mmoja anaitwa Agnes ndiye alikuwa wa kwanza kunena kwa lugha wakiwa wanaomba. Baadaye wanaomba wakashangaa, yeye anaomba tofauti. Yule mwalimu wake anakuja anamuuliza Agnes, anapomshika Agnes, naye mwalimu akajaza roho akaanza kunena. Wale watu 40 wakajazwa wakaanza kunena, chuo kizima kikanena. Baadaye alikuwepo mtu mmoja mweusi anaitwa Seimo, kwa sababu ya ubaguzi wa rangi wa wazungu walimweka nyuma hivi, walimficha asikae karibu na wazungu. Yule Seimo alikuwa na kiu ya Roho Mtakatifu, anatafuta kunena pamoja na kumzuia. Roho Mtakatifu alipenya pazia, wakashangaa mweusi ananena, wakashangaa mweusi ananena. Mwanaume yule kwenye historia ndiye alianzisha kanisa la Azusa, akatembea akaenda kwenye jumba moja bovu akaanzisha maombi, na ndio maana kanisa bila maombi limekufa. Roho Mtakatifu akishuka, maombi yanazaliwa, imani inazaliwa, ujasiri unazaliwa, mahubiri yanazaliwa, maana Roho Mtakatifu ndiye mwenye vipawa, ndiye mwenye kanisa. Sio kama naeleweka. Yaani hapo wote tukijazwa Roho Mtakatifu, wazee wa kanisa watapunguziwa kesi. Kesi hamna, vikao hamna. Maana ndani yako mwili haupo. Kinachofanya watu tuwe na vikao vya kesi kesi kwa sababu tuko hapa mwilini. Ukija hapo basi unajishebedua, unaangalia nywele zako, ulikuwa saluni, unaangalia basi unaona wewe uko zaidi ya wengine. Ukija mmoja, mama mmoja sema alikuwa anamtumikia Bwana kama mama mchungaji alivyotoa, alikuwa anatoa, akamfuata mshirika mmoja akasema, we hatutoaki hivyo, utafilisika. Yaani hela sio za kwake, ana nini mwili, matendo ya nini ya mwili. Haleluya. Kanisa, haleluya. Wangapi wako tayari kugeuzwa na Roho Mtakatifu asubuhi ya leo? Wakati mweusi yule anahubiri Simon, kanisa likaongezeka, wazungu wakaenda, Waafrika wakaenda, likajazwa. Sasa kutoka hapo kuna mtu mmoja Topombe alipanda kule meli, miaka hiyo ndege nafikia Vitepo, akashuka kijiji cha Igare Mbeya. Aliposhuka kule jijini Igare Mbeya, yule missionary walikuwa anapasua mbao, mke wake alikuwa anapasua na kwa juu, mwanaume chini, ili wapate nini? Hela. Kanisa likaanza. Igare kulikuwa giza, ni giza, ilikuwa ni kijiji cha wachawi. Wale wa manyafu wote wa Mbeya wanafahamu maana ya manyafu na machifu. Lakini nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka Igare, manyafu na pamoja na machifu walipinduliwa, walipigwa mieleka, vichwa juu, kichwa chini, miguu juu. Injili kaanza. Ili kanisa unaliona Dar es Salaam limezaliwa Mbeya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana ukijaa Roho huwezi kukimbia nyuma ya wachawi. Ukijaa Roho huwezi kuhama washirikina. Washirikina ni mboga yako, maana wewe una nguvu kuliko wao. Haleluya. Haleluya. Unajua anamwambia Roho Mtakatifu atakubadilisha. Nakwambia kama hujabadilishwa rohoni utakuwa wewe. Na sasa tuna mpaka wachungaji wapo ambao hawajawahi kubadilishwa rohoni, ndio maana wana tabia za ajabu. Sasa tunachafuliwa wote. Wachungaji wa siku hizi sio wa siku hizi, ni yule. Yaani mtu mmoja amekosea. Mbona magari yakifika 500 kwenye upande wa stendi ya nani ya Mbezi limeanguka moja, mnaanza kusema madereva wa siku hizi. Kwani wote wameangusha? Si ni mmoja tu yule, labda lilala. Lakini nini nataka kusema, mimi na wewe Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tukibadilishwa rohoni, ushindi wetu hauanzii hapa. Kitabu cha Efeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Maana kushindana kwetu si damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wangapi wanataka waingie rohoni asubuhi ya leo? Wangapi wako tayari kupiga mapepo asubuhi ya leo? Mimi nachukia mapepo, maana mimi na mapepo ni vitu tofauti. Wachawi, sikiliza, siwachukii wachawi, lakini nachukia nini? Uchawi wao. Maana Yesu alikufa kwa ajili yao. Maana yake hatuwezi kuwa wachawi. Tukuwa wachawi hatujaelewa kazi ya Yesu. Yesu amekuja ili wachawi wamjue, ili wafuga majini wamjue, watume majini yao, tuchome majini, abaki Yesu anainuliwa. Ukisikia mhubiri anasema wachawi wafi, hajaelewa vizuri. Na wengine hapa inawezekana tulikuwa wachawi tu, Yesu ametuokoa sasa. Hivi wachawi na wenyewe wakisema basi wazinzi wafe, sasa Yesu anafanya anapata nini? Anaweza kumbadilisha mbaya kwa mtu mwema, anaweza kumbadilisha marehemu kwa mtu aliye hai, anaweza kufua yaliyokufa. Haleluya, haleluya. Huyu Sauli alikuwa amepotelewa, vitu havionekani. Mungu akambadilisha. Alipojazwa Roho akakiongoza ile taifa. Sasa huyu Sauli, nikwambie kitu kimoja, kuna utofauti wa yule wa kwanza na huyu aliyejazwa Roho. Na mimi asubuhi na habari njema, wewe utakayejazwa Roho utaondoka kama ulivyokuja, utaondoka kama jana, maana Roho Mtakatifu ana uwezo kufanya makubwa ndani yako. Haleluya, haleluya, watakatifu, haleluya. Roho Mtakatifu yupo asubuhi ya leo na yupo kwa ajili yako, na akishuka anashuka na karama zote, akishuka anashuka na nguvu zote, akishuka anashuka na uwezo wote. Roho Mtakatifu akishuka anaondoa kiburi. Kama dada ulikuwa unachelewa kuolewa kwa sababu ya kiburi, anabomoa kiburi, anaweka unyenyekevu. Kama mama ndoa yako ilikuwa inataka kuachana, asante na mchungaji kuwa na maono ya kufundisha mabinti. Mabinti wengi wamekosea, wengine wamefuga tu kucha huku bado hajaolewa. Sasa kijana naangalia, huyu amefuga kucha, ataenda kuwa mama wa nyumba huyu, weka pembeni. Unajua, sikiliza, uzuri wako sio nje, uzuri wako ni tabia iliyobadilishwa na Roho Mtakatifu. Ndani yako ni mtii, ndani yako ni mnyenyekevu, ndani yako na heshima. Kitabu cha Wafalme wa Pili ni habari ya Elia, nabii aliyeshusha moto, nabii ambaye mwishoni akakimbia mbele ya Yezebeli. Mungu akamrudisha akasema, hujamaliza kazi yangu, kamuinue Elisha, simame mahali pako. Wakati amekutana na Elisha, anamfundisha kazi. Elia alikuwa na vyuo vya manabii kama vitatu ama vinne. Elia akawa na taarifa kwamba Mungu anataka kuchukue uondoke upae. Elia akamwambia Elisha, mimi nataka niondoke niende kule. Elisha, nachukua kusoma hapa, Elisha alisema mimi sikuachi. Sasa kama kuna watu wanamwambia Yesu sikuachi. Hivi kuna watu wanasema sikuachi Yesu, siondoke hapa bila kujazwa. Unajua, ili ujazwe Roho Mtakatifu kunahitaji shauku ya kwako wewe. Elisha sio kwamba alikuwa peke yake, akaenda pale Yeriko na nabii wenzake, wasema unajua bwana wako ataondolewa. Sawa, ataondolewa. Baada ya kuondolewa nyewe mmebaki na nini? Yaani baadaye waombe kwamba Elia unaondoka, tunaomba roho yako juu yetu. Wasema unajua ataondolewa. Elisha akasema msinisumbue, najua hilo. Elia akasema nikuache hapa. Dameski akasema hamna kuniacha, utakapokuwa na mimi nakuwepo hapo hapo. Akang'ang'ana, wakaenda tena pengine, akang'ang'ana. Mwisho Elia akasema huyu jamani king'ang'anizi, mimi sasa nafanyeje? Wewe ukiniona mimi kwanza omba lolote, omba lolote. Na sikiliza nikwambie, ukitaka upate vitu kwa Mungu usiogope kuomba, omba kwa imani, maana vyote viko kwa Mungu. Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu. Yesu ndiye mbatizaji mwenyewe. Wakati Elia akaangalia, nikisema niombe nini ufalme utaisha, niombe nini? Nipe roho yako mara dufu. Sasa umeomba neno gumu. Ukiniona ninapoondoka utapata, usiponiona ukilala haupati. Wangapi wanamuona Yesu? Wangapi wanamuona Yesu wapendwa? Haleluya. Haleluya. Wekaweka vizuri mic hizo. Naweza kukaa vizuri.
Ukiniona napoondoka, maana nini? Ni kwamba Elisha pamoja na kutembea na Elia kuna vitu hakuwa navyo. Wanafunzi pamoja na kukaa na Yesu miaka 3.5, kuna vitu hawakuwa navyo. Oh, haleluya. Walihitaji vitu zaidi ya vile walivyo navyo. Elisha akasema sikuachi. Biblia inaniambia Elisha akawa makini. Ninasema kwa wanatembea wanaongea, lakini Elisha yuko makini, anaangalia huyu jamaa anapaa kwa nyuma au anapaa mbele, maana nisipomuona sipati chochote. Wakati gari ya moto inashuka ile farasi na watenga, Elia anapaa mbinguni. Elisha alimuona Elia akasema, Bwana wangu, Mungu wangu. Alipopiga magoti Elia akiwa pale, lile koti likashuka likadondoka chini. Elisha akasema, sasa hii nimepata, maana mimi sio mtu wa kawaida. Sikiza nikwambie, asubuhi leo nina habari njema kwa ajili ya Kisewe. Kanisa leo limekuwa dhaifu kwa wachawi. Ndio maana watu wanaimba na nyimbo za kujitetea. Pigana na adui zangu, sio sambati adui zangu. Yaani tunataka amka asubuhi, adui wote wapo. Nilikwambia jana, yaani cha shetani akiondoka, sisi hatuna kazi hapa duniani. Kama wachawi wakifa, hatuna taji. Acha wawepo. Na nimeandika kwenye diary hapa, mchungaji, hatuna muda kuogopa sisi. Wajenge misikiti iwe na ghorofa, sisi hatuna shida nayo. Waweke na ghorofa, waweke na nini. Sisi sikiliza, tuna nguvu inayobadilisha ulimwengu, nguvu inayopindua dunia, ni nguvu ya ajabu iliyopindua dunia. Haleluya. Oh, haleluya. Wa mama haleluya. Wa baba haleluya. Yeah. Mko wapi vijana akina Danieli wa leo? Mko wapi akina Meshaki? Mbona mmekuwa waoga? Vijana wengi wamekuja kanisani kuoa tu. Hivi anaangalia waliopaka uwanja, wakati hata hela ya uwanja hana nyumbani. Ndio tatizo. Tumekuwa na kanisa la kuoa na kuoana tu. Hujashuhudia hata mmoja. Kwanza mchungaji kuwe na shaiti. Mtu ambaye hajaleta mtu kwa Yesu asioe hapa kijana. Aoni. Dada mmoja tulimpenda pale Sumbawanga. Yaani amevumilia kwenye siezi, amevumilia. Kijana mmoja akajitokeza na dhaa, tunafikiri ameokoka. Yaani unakwambia alipomwoa yule binti, walipoenda honeymoon huko, yule dada anasema hajawahi kuomba hata kuombea chakula hajawahi. Na nyie wadada mnaoangalia sabufa, mtaolewa na shetani. Maana muombi. Ala, unafikiri mambo mengine anaangalia, unaangalia sura. Kwani shetani anakuambia ni mbaya? Wanaomchora shetani, shetani anuke. Lazima Yesu aingie ndani yako. Roho Mtakatifu akiingia ndio unaanza kujua kwamba huyu ni shetani hafai. Hapa akaacha kumwangalia Elia, maana koti analo. Akaacha kuwa anaimba tenzi yake pale. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, e maombi uyasikie, e Bwana nipandisha. Majamaa wanashanga, bila sema manabii 50 wanashanga. Wasema yeye nimebaki peke yake, wameliacha, nini? Kumbe Elisha anajua alichokibeba. Alipofika mto wa Yordani, mto mkubwa, mto ambaye huwezi kupita, mwanaume akasema hili ndio jaribisho la kwanza. Akachukua nguo ya Elia akapiga wa Jordani ikasikia. Jordani inajua upako wa Mungu, inajua nguvu ya Mungu, ikaachia wa mwanaume akapita ka akafika ng'ambo, anakuta ng'ambo wale wanafunzi wanasema, Bwana, inawezekana wanawake wamepaishwa yuko mlima fulani. Akasema hamna. Akasema tunazo tukamtafute. Akasema watu, unajua watu wa mwilini na wa rohoni ni vitu viwili tofauti. Hivi hapa nahubiri watu ambao hawana imani wanafikiri kule kule kwa Baba yetu aliye mbinguni. Hapa ni tofauti na hubiri habari zilizo halisi. Ukiamini kuna mambo yanatokea, ukikubali kuna majibu yako. Haleluya. Haleluya. Elisha kama alikuwa anaamshwa na Elia kwenye ibada, baada ya kupokea ile koti, ana muda wa kuamshwa kwenye ibada. Yeah. Ana muda kwamba ulikuwa wapi ibadani tutakuona wiki nzima. Hana muda. Hana muda tena kwenda kwa manabii kwamba niuzieni mafuta. Maana na mafuta. Siko mnanielewa? Mafuta ni nini? Roho Mtakatifu ni kama mafuta. Yeye ndo anakupaka mafuta, anakufanya Unapopita mapepo yanapiga saluti kwa sababu ndani yako yupo Roho Mtakatifu. Elisha ile vazi lilikuwa inawakilisha upako wa kimungu juu yake. Kwa hiyo akafika pale, wakasema Bwana twende twende Bwana. Wakafika kwenye mji mmoja unazaa mapoza, wakasema mji mzuri lakini unazaa mapoza. Elisha akasema nionyeshe. Wakapeleka chumvi, akasema kutakuwa na mapoza tena.
Leo wahuni wamekopi hiyo, wanabeba chumvi, wanatengeneza chumvi hapo Tanga.
Chumvi ya kutoka Israeli.
Hivi wewe chumvi toka Israeli mpaka huku ni shilingi ngapi? Mmoja akakosea kabisa.
Maji aliyoacha Yesu, maji
aliacha mapipa mangapi? Yaani mimi sina urafiki na hao. Hawa mbwa mwitu nakwambia sina urafiki nao. Wewe kama unawahurumia, hurumia mwenyewe.
Maana sasa ile kundi lote amelipeleka jehanamu, hakuna Mungu. Elisha akasema, sikizeni niwaambie, yule niliyefuata, niliyesubiri, mimi nimemtazama, nimepokea kitu kwake. Ninasema wakajua kwamba Elisha, nguvu ya Eliya iko juu yake, na ndio mitume na hubiri leo.
Wale mitume aisee, wakati Yesu amesulubiwa, wakati amekamatwa, kwanza walitimua mbio. Yesu Marko alitimua mbio, akavua na nguo. Yaani zilimuokoa mbio. Unafikiri mijeledi wewe mwenyewe ungekuwa? Hey, usidanganye mtu kwamba mimi ningevumilia. Ile jeshi la Kirumi halina mhurumia. Sio jeshi la ile mnasema hawajulikani. Lile lilikuwa linajulikana. Hao wasiojulikana si waongo, wanaruka usiku eti na giza. Hujulikani wewe mtu gani hujulikani?
Rumi ilikuwa inajulikana, inamtandika Yesu, ikipiga mjeledi unazunguka, wanapotoa inanyofoa na nyama. Marko akasema chwa. Yohana aliyekuwa anakaa kifuani chwa. Wakasema hii nini? Bartolomayo ambaye alifumbuliwa macho akasema we, wasi wakatoboa macho yangu mbio.
Yesu anaangalia wako wapi wale jamani, tumekula wote miaka mitatu. Mikate yangu wamekula wako.
Wote walikimbia mbio, ziliwakimbiza. Hali kwa mbaya mpendwa. Ndio maana Yesu akasema msije mkaingia majaribuni. Lakini Yesu nini kilimpa avumilie? Roho wa Mungu alikuwa pamoja naye. Kila hatua alikuwa na Roho wa Bwana. Sikiliza, mtu mwenye Roho wa Bwana ni kama giant. Yaani ni giant. Maana yake sikiliza, giant. Naamini ukapiga ngumi, anaweza akasema piga mekatu, maana nguvu iliyomo ndani yake hailingani na ngumi zako. Mikuki ya shetani bila mijeledi haikumfadhaisha Yesu. Yesu alibeba, anasema nakwenda kuimaliza kazi. Ninayo sababu asubuhi ya leo ya kumhubiri mwanaume mmoja anaitwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Karamba zekenderebo ikandara baba sambo hapa ni pekee.
Haleluya. Haleluya. Mamake mwenyewe na Yesu alijifunika usijue ni mama yake. Sio umekazana sasa unasema mama wa Mungu. Mungu azali wake hujaelewa vizuri. Ilikuwa shida ile, ilikuwa ni mbingu peke yake, mbingu inahusika. Ilikuwa ni ngumi za kuzimu na mbinguni. Yaani nimekwambia ndondi za ukame. Achana hii ya kwamba mama Maria mwenyewe alijificha hii ngumi hii.
Hali mbaya. Mapepo kule yanashangilia, oh tumeshinda. Malaika mbinguni wanasema, wanapiga tarumbeta, wanasubiri kwanza saa yenyewe, maana Mungu anaenda kwa masaa, Mungu anaenda kwa ratiba.
Acha washangilie adui zako, wanashangilia unapopita magumu.
Nasema ratiba ya Bwana ni kamilifu, anapanga saa.
Haleluya. Haleluya. Wanawake haleluya. Wewe uliyekula mihogo haleluya.
Wewe uliyevaa yebo yebo haleluya. Na wewe usiye na hela haleluya. Haya ya haleluya. Simama kwenye kiti chako haleluya. Hebu simama kidogo, simama kidogo. Pigiza mkono mnasema haya haya haya. Ya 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 ya. Haya haya haya.
Hebu kaa sasa. Sasa unajinyosha na kujinyosha. Ukiona unalala injili tamu namna hiyo, unajua wewe wamekuchukua msituni.
Yaani
Mwenye mpigaji na hiyo matamu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie, wale mitume wakajifyata. Biblia inasema wakajificha kwenye nyumba ya ghorofa ya Mariamu yule Magdalena. Wakasema hatoki mtu hapa. Wale wamama kwa sababu wanajua kuvaa ushungi, atakuwa anaenda kununua chakula. Hii hali mbaya. Wako ndani. Yesu alisema atafufuka, hamna hata habari ya kwenda kumuona. Utaenda kumuona unapitia wapi? Wakiona mmoja anageuka akasema huyu amekuja. Ah, ni Tomaso alikuwa na kitu. Haleluya. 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 Ndio maana mimi naumia ukuta jamaa anahubiri matope. Yaani kweli unajua wewe, unajua kazi ya Yesu wewe. Unaelewa vizuri. Yaani wale mitume wala ndoa hazikuwepo, hamna siku hiyo. Oh, mama si nini mke wangu, hamna cha bebi wala hendi sawa. Jiponye nafsi yako. Siku ya kwanza wamejificha, siku ya pili wamejificha, siku ya tatu hawatoki mule. Ah, mama mmoja akawaya akasema, ya ngoja nikaone. Amina, barikiwe. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Akasema ngoja nikaone. Yeye sema anachungulia kwa mbali. Mijeledi ile huwezi kukaribia. Na atatufungulia lile kaburi mahali imepigwa muhuri ili wasiibe. Hali ilikuwa mbaya, nazungumza ilikuwa mbaya, sio kama hivi unaiona wewe. Wewe kidogo tu hapa. Mimi na kwetu naona. Unaondoka wapi? Mmeo ni wa kwako, ndio tulikupa huyo. Na tukakusend off. Hivi maana ya send off una maana gani? Wewe msomi, send off una maana gani? Eh? Sasa mbona anasema anarudi tena wakati tumesend off tumeoff? Si tumetuma off tume?
Tumezima kabisa.
Sasa ndo anarudisha. Haleluya. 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 Karabe sesenama. Rebo shindarabo. Hakalabo sina rabasa. Oh, huyu ni Bwana wa Bwana. Haleluya. Yesu aliwaambia mimi siwachi yatima. Yesu sasa atakuja tena kidogo. Yesu sema nawapa msaidizi, nyie msiogope. Wakasema huyu jamani mjanja ameondoka yeye, sasa sisi shughuli hamna cha kusubiri. Akasema sasa hamjanielewa. Wakiwa wamevaa kwenye nyumba, mwanaume akatokea tu pale ukutani, wa amani wewe kwenu. Akasema mimi sio mzimu. Shika shika, shika shika. Wakagusagusa, ni yeye mwenyewe. Walitoboa, ni yeye mwenyewe. Misumari ni yeye mwenyewe. Wakasema Bwana, wakamsujudia. Baadaye akatoweka. Tena siku nyingine wamechoka, akatokea, msiogope. Oh, kuna mtu anaogopa mapito yake, kuna mtu anaogopa asubuhi ya leo. Nakwambia usiogope, hayo ni ya muda tu. Tunaye jemedari, tunaye komando, tunaye komando, tunaye komando. Yeye ni njia pasipo na njia, yeye ni mkate pasipo na chakula, yeye ni maji pasipo na maji, yeye ni mti pasipo na miti, yeye ni usalama pasipo na usalama, yeye ni ngome, yeye ni jabali, yeye ni nuru, yeye ni mchungaji, yeye yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, yu hai. Wewe kama huna afya, yeye ni afya. Baba, kama mke wako hazamishwi. Unajua kuna watu hawazami kwenye Roho Mtakatifu hata kanisani. Yaani umewahi kutembea, mimi naenda kule ziwani. Kuna ile magudulio adumu. Adumu yale. Madumu ukilizamisha ukishuka nalo mpaka kule chini. Mchungaji. Ukiliacha kule chini, unapanda kule limeshatangulia liko juu. Kuna ndoa hapa hazijazama kama dumu ya lita 5 linaenda juu. Mchungaji anazamisha, inapanda. Unazamishwa, unapanda. Leo sikiliza,
Leo kubali kuzamishwa, leo kubali kuwa chini ya Yesu, leo kubali kutembea chini ya uwepo, leo kubali kutembea kwenye nguvu za Mungu.
Elisha alikuwa tofauti na watu wengine. Akasema mimi siwezi kutembea hivi. Mimi siwezi. Alimwona Elia kazi yake akishusha moto kwenye kilima. Alimwona Elia kazi yake akiita akikatakata miungu ya bahari. Alimwona Elia akasema hii sio ya kawaida. Mwanadamu wa kawaida hawezi kaua watu 450. Ile ni jamaa hili lina nguvu ya tofauti. Hiyo nguvu naitafuta. Sikiliza. Hivi unajua watu wana hela mabenki lakini na wanalala wanashangaa wanaamkia wako chooni. Baya baya sana wewe. Kama unakumbuka taarifa ya walimu wale wanaojua Kiingereza wanafundisha. Yaani watu hawana adabu chafu. Walimu wanawafundisha watoto wao. Mwalimu mmoja anaamka asubuhi yuko kwenye kibao cha shule pale barabarani bila nguo. Umeelewa nini hiyo? Maana yake ni kwamba mambo ya kwenye huku hayasaidii rohoni. Unakuwa na king'eng'e
Rohoni sio king'eng'e, unakuwa na kichina, rohoni sio kichina. Kila kitu kina mahala pake. Ni kweli mainjinia tusaidie kujenga, lakini rohoni, injinia wa rohoni ni Roho Mtakatifu. Ya. Roho Bwana. Yeye anakarabati rohoni, anakarabati rohoni. Akiingia zinatoka, akiingia pepo la kibuyu inachomoka, akiingia majini yanahama, akiingia magonjwa yanang'oka, akiingia hasira zinachomoka. Ayayayayayaya, namwona yuko hapa asubuhi leo, anakutamani wewe. Rebesekenderebo okarabakatabo, ni nguvu ya ajabu mno. Hiyo ndio imezaa kanisa.
Tumesoma chuo cha Mbeya pale Itende. Ukifika pale unasikia kuna mlima wa Mzee Kulola. Mzee yule wakati wenzake wanaenda weekend, wanaenda nyumbani mwao, yeye alikuwa anauendea mlima, anakaa huko, anatokea Jumapili, akitokea tu kanisani mapepo yanaanza kukimbia yenyewe. Siku zile unajua upinzani ulikuwa mkubwa. Nchi ile ya Mbeya ilikuwa ya kichifu cha Kisafwa.
Wao wamefuga majini yanatembea mpaka na mchana, lakini mwanaume akajua msaada ni kwenye maombi. Akina Kulola walibadilishwa nguvu za kichawi za Kisukuma, ni Roho Mtakatifu aliyebadilisha. Huwezi kubadilika, mizimu ya ukoo wako haiwezi kuondoka bila Roho anayejua, anayeweza yote. Ndio maana asubuhi ya leo umenunua chumvi imetosha, umeenda kwenye keki imetosha, na kualika sasa, njoo kwenye Roho wa Bwana, njoo ubatizo leo.
Na kuna wengine mmekuja hapo sababu hamna hela za kwenda kununua na nini. Na wengine mmetoa hela sadaka ndogo hapo 1500. Umebakiza nauli. Uende kule. Maana madhehebu yote njoni. Watu wote dini zote njoni. Chukua mafuta yako. Komboa nyayo, kikomboa nyayo bado miguu. Kikomboa miguu bado mikono. Kikomboa mikono bado kichwa. Mtakomboa mpaka mtakomboleka. Ila nawaambia mnaenda. Shauri yenu hamjamuelewa Yesu. Jana tulisoma alikongomea hata mashtaka akaifuta akaiondoa
Usiwepo tena. Ayayayayaya.
Aya. Unaelewa vizuri? Yaani nakwambia ukiona mtu anafanya mambo ya mwilini ujue huko ameshakufa. Mzee wewe una muda mrefu. Hivi umewahi kuona marehemu anachagua nguo ya kuvaa? Eh? Anavaa, anapenda anachagua. Wakimvalisha ya kijani anakwenda. Wakimbeba mpaka Mbeya ama kushukuru. Maana ni marehemu. Wakimbeba kwenye gari alikuwa hajawahi kupanda gari hata kushukuru. Marehemu. Leo tuna marehemu wengi hawajui. Marehemu hajui chakula. Chochote anachoweka mdomoni anakula. Elia alikataa. Elisha, sasa subutu. Hamwachi mtu hapa. Subiri niende Yeriko, tunaenda wote. Haachi mtu hapa. Ngoja niende Dameski, mimi nyayo na nyayo na wewe. Nampenda Petro. Petro Yesu aliposema utanikana, akasema sawa, mimi bora nikukana, lakini huko mbele wataniona. Wakasogea wale wanajeshi na mikuki.
Cha kwanza jamani, wao upanga. Alisema anatagawanya kichwa. Bahati mbaya jamaa akakwepa, sikio likaondoka.
Yesu akasema hujui kazi yangu. Akachukua sikio akaweka.
Akasema acha wafanye wanayotaka.
Sikiliza nikwambie, nini kitu kinampa Yesu kiburi? Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Hakuwa kama Petro, Petro mtume na Petro mwanafunzi. Kuna utofauti mkubwa sana. Petro mwanafunzi alikuwa na kiherehere, saa nyingine anapitiliza. Eti anamkanya Yesu. Wewe unaongea nini wewe? Yesu akasema rudi nyuma shetani wewe. Yaani yule mwanafunzi yule alikuwa, ndio maana watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu ni kama Petro mwanafunzi. Akiimba kwaya wakinani wakimsaidia hapo, mwalimu anasema unaimbaje wewe utafikiri umekula makande, ametukana. Wewe mbona hujanawa matongo tongo sio mchungaji ametukana. Wewe mbona sketi inapandisha juu unatafuta nini? Ah, kanisa langu ni washamba.
Wewe sikiliza, Yesu ana kanisa la washamba wala kanisa la mjini. Kanisa la Yesu ni la kiroho, kanisa la Yesu ni la kiroho, kanisa la Yesu ni la kiroho, ni la watakatifu.
Wewe pandisha sketi zako, dunia itaikuta. Utoe fungu la kumi kwa sababu umekufa, hamna anayeongea ndani yako. Alafu hujui kwamba unajijia wewe mwenyewe. Utoe hela ya ujenzi upo tu. Nashukuru waliotubu leo, nyie mmeokoka. Pengine tukienda kuhubiri wakipiga vyombo kama vile wanakaa huko wanaotea juu. Yaani wenyewe wanasubiri waje kupiga vyombo. Hivi wewe na Yesu nani bosi? Nauliza wewe na wewe nani na Yesu nani bosi? Hivi sisi na Yesu nani mwenye haja? Hivi na kwaje unaonekana umemaliza kila kitu wewe, kwa hiyo unamwacha. Yaani kama hii kazi ni ya mchungaji. Sikiliza,
huyu Mwakajugu anapita, akimaliza kazi yake anapokelewa juu, atakuja mchungaji mwingine. Utafanyaje sasa? Hii sio mali ya mchungaji, ni damu ya Yesu ilimwagika, ni damu ya mwana-kondoo. Roho Mtakatifu anakuja juu yako leo.
Na leo tunang'oa mapepo yote ya kiburi, mapepo ya kubenulia mume wako midomo. Leo tunang'oa. Maana umeolewa bila kujitambua. Na hiyo sio kwamba ameongea mama hapo, sio kwamba ndoa ni ngumu. Mmoja akiwa rohoni, mwingine mama hazami, ni shughuli. Huyu amezama mtu, mwanaume amezama, mwanamke yuko juu kule. Sisi tutaenda pamoja. Au mwanamke amezama, mwanaume ndio yuko juu.
Unajua mimi mwanaume, unajua sisi wa nani, unajua kabila letu.
Wewe kabila lako paka kanisani umebeba kabila lako. Humu kuna kabila lako.
Unajua sisi hatuombi, sisi hatuwezi kaomba mpaka ukatoa machozi, huwezi kaomba mpaka ukatoa makamasi.
Wewe hujui, wewe uliingia kwenye uwepo. Wewe ni masikini, wewe nakuhurumia. Wewe nakuhurumia wewe. Unaogopa gani kwa wakati kuna watu maprofesa na maengineer wakifika mbele za Bwana wanatupa koti zao, wanatupa taji zao, wanajimimina, wanasema acha nijimimine, acha nijimimine. Wewe umeenda tu saluni yako 30,000 basi unashika kichwa chako. Omba. Omba. Toka. Unachelewesha siku kwenda mbele nyinyi. Umekuja kujaje huko? Mimi nahubiri habari njema, wewe msiangalie sura. Mchungaji kama atatengeneza atakusaidia wewe baadaye. Mimi namaliza yote. Naona sasa mchungaji saa nyingine hanenepi hapo, sio kwa sababu mke wake hapiki. Anajaribu kumwangalia baba kula, baba kuma kondoo mmoja amejeruhi wenzake. Ana kondoo akiwa na pembe kwenye zizi. Wenzake matumbo yatakuwa nje. Kwa. Si ana pembe. Nimefuga kuku za kisasa, ni kuku za kwenye banda hizi. Yaani kuku mmoja tuona wanamdonoa huko, anaonekana kula chakula huko ameshamaliza huko. Wanamdonoa.
Na kuna watu wako hivyo, wana midomo ni kudonoa wenzake. Leo tunakata midomo yote, tunakata midomo yote, tunakata midomo yote kwa jina la Yesu aliye hai.
Sikiliza wewe. Mimi nimeona kabisa na ndevu zangu kabisa hazinisaidii. Nikifika sema wewe ni sababu. Wewe ni sababu ya mimi kuu. Yaani ukisema hivyo mbingu zinasema nani huyu? Yuko wapi? Sikiliza wewe. Acha madoido yako, hela zako ziko benki, ukifa hapa zinabaki kule kule.
Unataka kupunguza ofisini. Cheo unatembea na cheo wewe. Si unaanza kutisha. Na nifahamu mimi, tunakufahamu wewe ni wewe. Ndio. Hiyo kweli. Yaani hapo uchumbiwe uwe na nani, ukifika mbele za Yesu mchumba wako weka pembeni. Ni ibada zinakuwa ngumu kwa sababu wengine wanaomba, wamezama, wengine wako juu wananing'inia. Tunafikiri magari yale ya kwenye nani ya kupeleka mnadani, yale malori zamani ya mafuso. Yale mafuso ilikuwa ya ajabu sana. Wengine tunakaa katikati ya mizigo, wengine wananing'inia kule, wanapiga tu miruzi. Dereva tujaona, dereva tujaona. Kumbe ndio wanaenda kwenye mlima reli sasa hapo. Yaani ndio kifo chao. Hatujaona dereva sasa, ngoja niwaonyeshe. Chwa kwenye road. Wote hawa. Haleluya. Akina Petro walikuwa woga mpaka yule kijakazi alimtisha Petro. Petro alikimbia. Nataka nikwambie, unazo habari? Roho wa Bwana siku ya 50 Yesu akiwa amepeleka sadaka pale mbinguni, watu 120, maana walikuwa 500, wengine wakachomoka wakakimbia kama wanavyokimbia watu kwenye ujenzi. Hivi tumemaliza hapo, hapatoshi tena. Maana watakuja waliokimbia kwenye ujenzi. Maana watu wakisikia tangazo la ujenzi wanakimbia. Utafikia ajengage nyumba yake. Sio hapa, unaona mnaniangalia tu. Sehemu nyingine wanakimbiaga kweli. Wewe unasikia maombi, wanapanga ratiba ya kuondoka. Haombi. Mtu ambaye haombi ni sana mtu asiyeongea na baba yake. Ni sana mtu asiyepumua. Maana yuko hai. Leo tuna dakika za kuomba hapa. Sio kutoa macho, kuomba. Biblia inasema Elia akamwambia Elisha, omba lolote unalotaka. Sio nuna. Unafikiri Elia alikuwa na mtoto yule wa kudeka? Siku hizi tunalea watoto, tunadeka dekeza tu. Yaani wewe umezaa mtoto toka mwanamke ana mimba pale kuna mfanyakazi anamsaidia. Mama ana mazoezi mpaka ndio operation zimekuwa nyingi. Maana mwili ndege ndege tu, hata kufanya kazi hamna. Niletee mfanyakazi. Wanaleta mfanyakazi. Na wale wafanyakazi wa mwisho wamefanya kazi zote. Ndoa changa tayari na matatizo. Maana hujajua pa kuleta mfanyakazi ni wapi. Tayari katoto kanazaliwa, kako kama yaya, kameenda kwa baby, mchaka mchaka. Sasa ameenda mpaka chuo kikuu, hajui hata kupika ugali, hajui hata kusonga, hajui hata kufua nguo. Mmoja kule Mbozi walisema nenda kwa baba yako akakufundishe kufua nguo. Maana yule baba alimuoa alikuwa anafanyia TRA. Sasa wanakula hotelini kila siku, wanakula hotelini. Yule baba akapiga hesabu, hivi pana uchumi hapo. Hii ni free, mufilisi. Weka pembeni. Nenda kajifunze. Ile alioa kwenye harusi akasema hii inavunja, asema funguo umetupa mbinguni si haita nani? Asema mimi naenda nafungua mwenyewe, wewe nenda kajifunze kupika. Unanielewa ninachozungumza? Mshirika wa namna hiyo anayetafuta kupangwa pangwa kule kudekeza tekeza hawezi kupokea. Elia hakuwa na Elisha ambaye yuko yebo yebo, akasema mwanangu mimi naondoka, uko tayari? Twenzetu kama hapa sikai, twenzetu kaa hapa, hapumziki mtu, twende wote. Omba sasa unalotaka, lazima ninaomba maradufu roho yako iwe ndani yangu, maanake niwe giant, niwe mtu mkubwa, nipate mambo ya kimungu. Sikiza nikwambie, huwezi kumpendeza Mungu kama roho wa Mungu ndani yako hayupo. Haleluya. Amen. Wangapi wanaipenda semina hii? Wangapi wako tayari kujazwa Roho Mtakatifu? Tunapoombea Roho Mtakatifu kuna vitu vingi vinatokea. Mama mmoja nilikuwa naomba naye hapa Dar es Salaam. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni wapi, maana si ni mgeni sasa. Napanda tu si wapi tulienda kule kwenye ibada moja. Yaani kumbe yeye anafanyaga biashara lakini hana nini? Maendeleo. Sasa Roho akaniambia omba naye. Niliposhika tu mikono yake hivi, kumbe pepo wamekamata mikono yule mama, hawezi kufanikiwa. Umeelewa? Na hajawa, yani pale tunaomba, omba Roho Mtakatifu, haombi, yuko kama nguzo ya umeme. Kuna wengine wamefungwa hapa hawezi kuomba. Shetani amesema hamna kuomba, marufuku, ameshona mdomo kama magunia ya mbea ya viazi. Ukiona mwanaume anatongoza mwanamke amefuna mdomo, jua huyo kimbiaga, shughuli ipo nyumbani. Mtu lazima azungumze na kupenda na kupenda. Kutaka kuishi na mimi ndio. Na Yesu anazungumza asubuhi ya leo. Uko tayari kupokea Roho Mtakatifu? Kama uko tayari sema ndio. Kama uko tayari sema ndio. Unataka kujazwa sema ndio. Unataka kuponywa sema ndio. Unataka Inuliwa, sema ndio. Mungu wetu ni Mungu anayesema, ni Mungu anayezungumza. Asema njooni kwangu nyote mnaosumbuliwa. Anajua unasumbuliwa, anajua una matatizo, lakini anasema njoo mwenyewe. Wewe mwenyewe sema hapa siondoki na matatizo. Uwe kama Elisha, sema siondoki hapa mpaka nimejazwa.
Haleluya. Namalizia. Vijana mpo? Vijana mpo? Na wengine majina wanaitwa kina Daudi hapa. Soma habari ya Daudi. Walimsahau. Upako ulimtambulisha Daudi. Acha upako kutambulisha. Wanadamu wakikusahau sio tatizo. Mzazi wako alimsahau,
lakini Mungu hakumsahau. Mungu alimuona Daudi, Mungu alimtambua Daudi, akamuita alipopakwa mafuta, wakasema pamoja na mafuta kachunge mifugo, huna adabu, maana wewe ni mdogo. Jamaa akaenda kwenye mifugo, kumbe pale kulikuwa na mazoezi. Cha kwanza akapambana simba, cha pili akapambana dubu, namba tatu akasema nakwenda kuangalia wanakopigana. Anakuta kaka zake wako hoi, wamefanya mazoezi, wamevaa gwanda, lakini waoni wako hoi. Daudi hakuwa na gwanda, lakini waona alikuwa na gwanda la kiroho. Akasema huyu Goliath ninataka nimsambaratishe.
Ona kiherehere. Na mtakapoanza hapo, mtakaojazwa Roho Mtakatifu, mtaanza kwenda kushuhudia, mtaanza kwenda kuhubiri. Mtakuwa na maombi hapo, naomba zaidi ya lisali moja. Watakuja wenye kiherehere kama wale watoto wa nani. Wewe una kiherehere, umeacha mifugo hii. Kwa hiyo watakuja wanaosomea waombaji. Unaomba omba, nimeona unalialia pale. Una matatizo gani? Kwani wanaolia wote wana matatizo? Na ukiona wewe hujawahi lia, ujue huna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu mwenyewe analia. Sisoma Warumi 8:26. Kuomba kwa kufanya nini? Kwani kugua maana yake nini?
Analia ndani yake, anatafuta mapenzi ya Bwana. Roho Mtakatifu akiona umetenda dhambi unaenda huko, anataka kurudishe. Ndio maana mtu aliyekosea hahitaji kwamba mpaka wache kikao. Wewe tuliona unaingia gesi, wewe umezini. Ah, nani shahidi? Yaani sisi tuanze kuchungulia unapozini. Huna adabu wewe.
Unataka shahidi, umezini mwenyewe unataka shahidi. Nani anachungulia unapoenda kuzini? Si wewe uje useme jamani mchungaji mimi yani mimi nimetenda dhambi. Mimi nitengeni. Tuone wewe mwenyewe unasema baba nimekosa. Hey, baba nitengeni. Wewe mwenyewe tu. Sasa watu wako kama yule kijana wa jana. Wanakonda tu. Shetani anasema hutoki hapa. Wasio kuwepo jana wanashangaa hiyo story. Jana tulikuwa na hiyo story. Na nakumbuka hiyo story ya jana. Yule mpishi wa jikoni na yule kijana. Haleluya. Kanisa haleluya. Watakatifu haleluya. Wamama haleluya. Kanisa la Bwana haleluya. Wangapi tuko tayari kutembea kwenye uwepo wa Bwana? Wangapi tunamhitaji Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu peke yake anaweza akakwambia hii zaka ni yenyewe ama sio. So unaona mchungaji, nimeogopa hapa mchungaji. Unateketeza. Na kuna watu wametoa sio yenyewe. Hapo unaona kama kawaida. Unasoma habari ya Kaini na Abeli. Usilete ambayo sio yenyewe. Haleluya. Kama huna, huna. Na Mungu anajua. Unayo, lete. Haleluya. Haleluya. Ukiongea sadaka wanaanza kukununia. Sasa nirudishe kwenye Roho Mtakatifu. Maana nao wananikunjia sura. Ah, sio somo langu leo. Yaani nataka utibue watu, ongelea hela. Na mama pia. Hebu mama amekaza uzi. Maana mama amekaza uzi. Wanapilika wanaume wanajaribu kule wewe. Ina adabu. Nizamu ya mama. Na niwaone hata huko kanisani. Kama serikalini mmetawala hivi, na huko kanisani mnyenyuke, muwe jeshi.
Tuone mnakamata kijiji, tuone mnaenda kushuhudia. Wamama funga vibwebwe, waombaji wako wapi? Wamama waombolezaji wanaojua kukesha, wanaojua kufunga.
Haleluya. Haleluya.
Hayo nataka kuingia kwenye operation. Maana Mungu ananiambia muda umefika, nataka nianze kutembea. Mungu anataka aseme, anataka aanze kufanya mambo yake hapa. Wewe huwezi kuondoka. Shema kaa hapo mlangoni. Kuna watu wanachomokaga tu kuanza maombi.
Kaa hapo mlangoni. Uombe jamani. Leo ni final, si ndio jamani? Ha? Na wao mliotoka maana yake muingie. Muingie. Fanya operation hapa. Mimi nimewahi kabla sijaokoka nimewahi kwenda kanisani.
Nimeenda kusema leo naenda kuokoka. Leo sirudi bila kuokoka. Kumbe lile jamaa lile devil limo ndani. Nasema usubuti hapo. Nimekaa kabisa ni kiti kwa cha pili. Yaani kabla hawajasema naye taka kuokoka nilichomoka mbio shwa. Nafika tena nyumbani. Ina maana sijaokoka. Ina maana Yesu akirudi mimi naenda jehanamu. Nikaona ile siku kubwa. Nikasema mpaka Jumapili lazima niokoke. Jumapili iliyofuata nikaa kiti cha mbele. Kabla hawajasema wanataka kuokoka nilichomoka. Wewe vipi? Nimekuja kuokoka. Yaani niona lisije likanishika. Kwa hiyo kuna watu wanaondoka ibadani, sio kwamba ni wao. Lijamaa limejua naanza kushughulikiwa, linakuchomoa taratibu. Nakwambia kaa hapa. Leo tunawasha moto. Simama kwa miguu yako. Roho ya Elia, Roho Mtakatifu ashuke tena. Uwe na kiu kama Elisha, uwe na njaa kama Elisha, uwe na shauku kama kina Musa, uwe na shauku kama kina Elia. Ili vitu vitokee jamani, vinahitaji shauku. Ili vitu vitokee kwa vinahitaji kiu yako. Unataka nini kibadilike maishani mwako? Nini ukitaki? Elisha hakutaka unyonge. Elisha hakutaka wewe wa kawaida. Kinachotutambulisha wa Pentekoste ni nguvu ya Mungu ndani yetu, inatutofautisha na watu wengine. Alfa na Omega. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Wangapi wanaamini kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa? Inua mikono yako juu. Na kama kuna mtu amekuja kumpa Yesu maisha yake, apite hapo mbele. Kama kuna mtu amekuja kuokoka, apite hapo mbele. Yes, please. Shika mic. Hold, hold, hold. Hold, hold, hold.
Thank you, Jesus.
Asante, piga makofi mengi kwa ajili ya binti amekuja kuokoka. Wewe ndio unajua kwamba ndani yako hujaokoka, unahitaji kushikwa, unahitaji kuanza kunyoshana, wewe unajitambua. Naalika watu kwenye ufalme wa Mungu walio tayari kuokoka.
Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu
Oh. Oh. Na wale ambao ni wagonjwa wapite mbele tena.
wastahili.
Baada ya huyu wa kuokoka, sasa mfuata wanakuja wataka Yesu awaponye. Karibu dada, umekuja kuokoka? Piga Yesu makofi mengi kama umekuja kuokoka. Yaani pigeni makofi, watoto wanazaliwa. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Asante Bwana Yesu. Ninanong'onezwa kidogo hapa na Roho Mtakatifu kwamba sisi wengine, kwa sababu tuna kazi leo ya kujaza Roho Mtakatifu, tusogeze viti nyuma, tusogeze viti mbele. Wote tuende kuomba, wote tuende kuomba. Na mimi leo naomba, nataka nijaze tena. Kama na vitu vya thamani uviweke mahali pazuri. Sogeza viti nyuma, umekuja kufanikiwa. Imba na waimbaji. Njoo tujaze wote jamani, njoo tuzamishwe. Njoo tuzamishwe wote, wanaume kwa wanawake. Sogea mbele sasa. Usikae nyuma, sogea mbele. Weka mstari wako. Mwambie Roho Mtakatifu niko hapa, usitaki hivi. Mwambie nataka nijazwe tena.
Sema Bwana Yesu, tunakushukuru. Unajua wewe ni mtoshelevu. Tumesikia neno lako kwamba pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi lolote. Boli na haji na wewe Roho Mtakatifu unijaze tena, nijaze Yesu, nijaze Yesu, nijaze Yesu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe makosa yangu, naomba unisamehe. Nimekuja kwako, unitakase Bwana, unisafishe Bwana, ndani yangu ukae Yesu, utawale Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante maana umenisikia, niko tayari. Nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena, nijaze tena. Wewe usiyesema uko wapi? Nijaze tena, nijaze tena. Tunakwenda kumwita sasa, sema nijaze tena, sema nijaze tena. Rakarabo wosebako rikoborobobobo. Tunakuinua Yesu, tunakuinua Nazareti, tunakuinua uliyefufuka, tunakuinua uliyeshinda kifo na mauti, tunakuinua Bwana leo katika jina la Yesu. Uko hapa Bwana, hatuwezi bila wewe, tunanyenyekea kwako, tunainua jina lako. Mwenye nguvu, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, juu ya wanaume, juu ya wanaume hawa, juu ya mabinti hawa, Roho wa Bwana njoo, Roho wa Bwana njoo, Roho wa Bwana njoo, Roho wa Bwana njoo. Naona nashuka, naona nashuka, yuko hapa Roho, yuko hapa Roho, Roho yuko hapa, Roho yuko hapa. Omba, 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 omba. Anaanza kutembea huyu, anatembea.
Kila mmoja ombe.
Wajaze Bwana, wajaze Bwana,
Pokea, pokea. Geuzwa, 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 geuzwa. Yesu amegeuzwa. Mtu mwingine, mtu mwingine. Pokea ujasiri, pokea ujasiri, pokea nguvu, pokea nguvu. Pokea mafuta, pokea Mizimu inaondoka, mizimu inaondoka, mizimu inaondoka, mizimu inaondoka, mapepo yanaondoka, majini yanaondoka, operation, operation. Mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Pokea, saidia mtoto, saidia mtoto. Haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, chomoka, haya, haya, haya. Wewe pepo, chomoka. Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Operation, operation, operation. Anapokea nguvu mpya, pokea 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 nguvu mpya, pokea, pokea, pokea. Kila roho zilizokamata maisha yako zinaachia sasa, zinaachia sasa, zinaachia sasa, zinaachia sasa. Achia chini, achia, achia, achia roho.
Iliyokamata maisha yake inaondoka sasa, inaondoka sasa, inaondoka sasa, inaondoka sasa, inaondoka sasa, inaondoka sasa. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea, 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 pokea. Kila roho, kila roho, kila roho itoke sasa, sikuachia sasa, sikuachia sasa, sikuachia sasa. Hiyo mizimu, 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 hicho mizimu, hicho mizimu, hicho hiyo roho, hicho, hicho, hicho. Nje, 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 nje. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Wanafunzi kwa jina la Yesu. Pokea bidii, pokea maarifa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, geuzwa sasa, geuzwa sasa, geuzwa sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Shika kichwa chako, geuza, shika kichwa, geuza, kila kichwa, ugeuze, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Kila nira ziachie, kila nira ziachie kwa jina la Yesu.
Mikononi mwako aja na wewe Roho wa Bwana, shuka sasa, omba Bwana, omba Bwana, ukaniguse tena, ukaniguse tena, ukaniguse tena,
Inaleta raha kwa Bwana. Jamani, kuna nguvu ya ajabu, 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 kuna nguvu ya ajabu. Watu sasa ingalipo, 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 ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo wanaona, viziwi wanasikia, ipo hapa, ipo hapa, watu wanafunguliwa, inafungua watu, inafungua watu, hapa tukanisa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo, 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 ipo.
Wanasikia. Ngoja nisikilize. Wangapi tuko ibadani? Wangapi tunasema shetani apigwe? Wangapi tunasema watu wafunguliwe? Sikiliza nikwambie, mapepo yanapotoka hutaki kumtazama vibaya wa mtu. Maana yake ni kwamba shetani ameshindwa, Yesu ametawala. Umenielewa? Na hili kanisa ni la Yesu, sio la nani? La shetani. Umenielewa? Wote tumekuja hapa kwa shida zetu, lakini Yesu peke yake anakwenda kwa nini? Kuziondoa. Tunaposema omba, usichoke, usikae kimya. Mungu mpangii, anaweza kafanya mwishoni, sio mwanzo. Anaweza kafanya katikati. Watu kama mnachoka, mnakimbia kwenye maombi. Ombea na wale watu wa maombi, ile timu ya maombi.
Inaleta raha kwa Bwana. Jamani, kuna nguvu ya ajabu, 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 kuna nguvu ya ajabu. Watu sasa ingalipo, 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 ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo wanaona, viziwi wanasikia, ipo hapa, ipo hapa, watu wanafunguliwa, inafungua watu, inafungua watu, hapa tukanisa, ipo hapa, ipo hapa, ipo hapa, ipo, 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 ipo.
Wanasikia. Ngoja mnisikilize. Wangapi tuko ibadani? Wangapi tunasema shetani apigwe? Wangapi tunasema watu wafunguliwe? Sikiliza nikwambie, mapepo yanapotoka hutaki kumtazama vibaya wa mtu. Maana yake ni kwamba shetani ameshindwa, Yesu ametawala. Umenielewa? Na hili kanisa ni la Yesu, sio la nani? La shetani. Umenielewa? Wote tumekuja hapa kwa shida zetu, lakini Yesu peke yake anakwenda kwa nini? Kuziondoa. Tunaposema omba, usichoke, usikae kimya. Mungu mpangii, anaweza kafanya mwishoni, sio mwanzo. Anaweza kafanya katikati. Watu kama mnachoka, mnakimbia kwenye maombi. Ombea na wale watu wa maombi, ile timu ya maombi, huyo dada anatakiwa afunguliwe, huyo dada afunguliwe. Tumieni nguvu zenu za kiroho. Haleluya! Inua mikono yako juu.
Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumechoka na mapepo. Haiwezekani mlokole una watu unakimbizwa, una watu unakabwa, una watu unazikwa. Hakuna kitu kama hicho. Mlokole hutakiwi kuomba unazini, wewe tunaota unazini. Hakuna. Wewe umeokoka, wewe umetakaswa. Leo unashusha moto, leo unashusha moto, moto ushuke, moto ushuke, moto. Ndio. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, anza kumashira dada. Haya, ya, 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 ya. Roho mgeuze mtu mwingine. Kuna jambo Mungu anafanya kwako dada. Kuna jambo Mungu anafanya. Mungu yuko kazini leo. Yuko kazini leo. Yuko kazini leo. Yuko kazini leo. Kwenye mamlaka, kwenye mamlaka, kwa jina la Yesu.
Haya, haya. Haya, jiachie, wewe jiachie, wewe jiachie. Mama pasta uko wapi? Mama pasta wangu, kuna mambo mama Mungu anafanya. Wewe baba sote. Wewe nisaidie mtumishi. Tuombe naye mama.
Kuna watu hamjaomba, mmenye tazarura mmenyamaza. Omba ujazwe, omba ujazwe. Watu wasiozaa leo, matumbo yanafunguliwa, matumbo yanafunguliwa, matumbo yanafunguliwa. Usitafute yanafunguliwa.
Tazama Yesu. Usisahau. Endelea kuomba. Nguvu ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Watoto endelea kuomba. Watoto endelea kuomba. Binti endelea kuomba, omba. Endelea kumwita Roho Mtakatifu. Endelea kumwita aje. Endelea kumwita aje. Baba endelea kumwita. Mama endelea kumwita. Yupo kwa ajili yako. Yupo kwa ajili yako. Ahadi hii ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Endelea kuomba. Endelea kuomba.
Jaza kijana. Pokea vipawa na karama. Pokea vipawa na karama binti. Yaliyo magumu yanakuwa mepesi binti. Unageuzwa kuwa mtu mwingine. Unageuzwa kuwa chombo cha Bwana.
Mikono.
Takaswa, takaswa, takaswa,
Inua mikono. Haya, mtazame mimi. Nitazame mimi.
takaswa katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nitazame mimi. Nitazame mimi. Nitazame mimi.
Shetani hawezi kuweza. Bwana takasa, hawezi kuweza. Takasa Bwana, takasa Bwana, wajaze watu hawa wana kiu na wewe, wana shauku na wewe. Wajaze Bwana, wageuze vijana, wageuze mabinti, wape ujasiri, wape ujasiri, wape vipawa, wape huduma, wape Bwana, wapake mafuta, mafuta kuhubiri, mafuta kutumikia, mafuta huduma, mafuta kuomba, mafuta, mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, kuendelea mbele, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Wewe pepo. Wewe kamata. Wewe kamata. Wewe mizimu. Wewe mizimu, wewe. Wewe sio kutulia.
Ndio Bwana, ndio Bwana. Uko hapa Bwana, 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 uko hapa Bwana,
Unatoka
uko hapa Bwana, uko hapa Bwana.
unatoka unatoka.
Geuzwa leo, geuzwa leo, geuzwa kwenye ibada ya mabadiliko. Asema Roho atakuchilia juu yako, utakuwa mtu mwingine, utakuwa tajiri sio masikini, utakuwa mzima sio mgonjwa, utakuwa chombo cha Yesu sio chombo cha shetani.
Yes.
Roho uzima, roho wa neema, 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 roho wa neema. Pokea Bwana, pokea Roho, pokea
Watoto mama mkono. Shika kichwani. Shika kichwani. Shika kichwani. Shika kichwa, shika kichwa watoto. Shika kichwa. Kama mtoto mdogo weka kichwa mkononi yako. Leo tunang'oa panga la shetani. Tunang'oa panga la shetani, tunang'oa. Tunang'oa panga la kufeli. Tunang'oa panga.
Haya, tunaanza kuolewa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunang'oa ujinga, tunang'oa ujinga, tunang'oa ujinga, tunang'oa ujinga, tunang'oa ujinga, tunang'oa ujinga, tunang'oa ujinga. Zinarejeshwa, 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 zinarejeshwa. Tunang'oa pando la ujinga, pando la ujinga, pando la uhuni, pando la ushoga, tunaling'oa kwa watoto wetu, tunang'oa pando la matumizi ya madawa kulevya, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa pando la ukahaba, pando la ukahaba, pando la wizi, pando la utukutu, tunang'oa kwa watoto wetu, watoto hawa, watoto hawa tunawabariki, tunawabariki, tunawabariki wako, watoto wako leo wamegeuzwa, hawatarudi kama walivyokuja. Roho Mtakatifu, tumeiona kazi yako Yesu Kristo, tumeiona mamlaka ya jina lako tukufu. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa kuwa Bwana umekata vifungo, umekata vifungo vya magonjwa, vimekatika, mila zimeachia, magonjwa yameachia, umaskini umeachia, kila roho zilizokuwa zimewakalia wamekuwapatia watu hawa zimeondoka, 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 zimeondoka. Umaskini umeondoka, kufilisika kumeondoka, laana ya kuibiwa, laana ya kupoteza, laana ya hasara imeondoka, magonjwa yameondoka. Asante Roho Mtakatifu, wewe utakasaye umeshuka na kuwatakasa watoto wako. Naam Bwana, umebadilisha historia yao kama ulivyobadilisha historia ya Elisha, ndivyo ambavyo Bwana umebadilisha historia ya watoto hawa. Kwa jina la Yesu Kristo nimewabariki, wamebarikiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo.